Ni Kiswahili cha kawaida. Yamkini hata wewe unayenisikia umepokea maneno ya namna mbalimbali, umepokea habari mbalimbali, ulipokea maelekezo ya namna mbalimbali. Nataka niseme nawe jioni leo kwamba waweza kupokea hayo yote, lakini ndani ya hayo hamna uzima wa milele, yamejaa mauti. Mwanadamu anatembea chini ya ufalme wa giza anapokuwa amepokea maneno ya waganga, anapokuwa amepokea maneno ya ukoo, ya mila. Yuko mwanaume mmoja jioni ya leo, yeye ni neno linalodumu hata milele. Kipokea neno lake mama, unafanyika kwa mtoto wa Mungu aliye hai, unatolewa kwenye nguvu ya dhambi, unafunguliwa na kuwekwa huru mbali na maonezi, mbali na laana, mbali na vifungo, unakuwa mbali na kuonewa. Tunapokea neno la Mungu moyoni. Watu wengi ukisema mpokee Yesu, nishampokea. Mdomoni anasema hivi, hata mimi nimemwamini Yesu, nimeshampokea. Angalia anayoyaishi sasa. Ni ya Yesu kama umempokea. Huyo huyo anahirizi. Huyo huyo ana maelekezo ya waganga. Hapo anasema nimempokea Yesu. Hajichanganyi. Kimchanganya utachanganyikiwa. Na neno Yesu aliye hai, ukimpokea moyoni mwako unafanyika mtoto aliye juu, anaondoa dhambi Bwana, unageuzwa na kuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yanaondoka. Haleluya, haleluya. Saizi kila mmoja nimempokea Yesu, napenda Yesu, nasali dini ya kirokole. Hizo ni dini tu kama dini zingine. Watu wengi wamejiunga kwenye dini za kirokole, lakini ndani ya moyo wake aliyopokea sio neno la Mungu, na hana Mungu, hawezi kumwona Mungu. Yeye sio maigizo, ni original, ni pure. Tunafanya maamuzi moyoni kulipokea neno la Mungu ili nipate neema ya kufanyika mtoto wa Mungu aliye hai, nitoke kwenye nguvu ya dhambi, kwenye vifungo na laana na madhara. Ni kulipokea neno moyoni, kama ulivyopokea maneno ya waganga wa kienyeji, ulivyoelekezwa na yule mganga, ulienda kutekeleza. Si unasikia na wewe eti unasikia au unasikia hili neno jioni ya leo? Ulipokea maneno aliyokuambia hii dawa na kufungia kwenye karatasi. Zamani zikuwepo zile karatasi nyeusi. Tulienda na mama kwa mganga mmoja, yaani karatasi za rangi moja, alafu anafunga dawa tofauti na anakuelekeza hii ya unga hii unaweka kwenye maji ya kuogea, hii nyingine asubuhi kishaoga unapaka mafuta na dawa, nyingine ya kuweka kwenye gego. Umeshika yale uliyoyapokea. Ukija kwa Yesu jioni ya leo, akiingia ndani ya moyo wako, tunatembea na maagizo yake, tunatembea na sheria ya Bwana, tunashika amri zake Bwana, tunaishi na kutembea nazo ili tufanyike kuwa wana walio hai milele. Dhambi inaondoka kwa kutii na kupokea neno moyoni. Si unasema nimempokea Yesu, wakati kinachokuendesha sio maneno yake. Una maelekezo ya majirani, una maelekezo ya dini. Dini yetu tunafanya hivi. Yeye hana dini, ana watu. Yeye hana dini, mwana wa Mungu aliye hai, alileta wokovu kwa wanadamu. Kila anayempokea moyoni anapata uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu aliye hai. Unazaliwa si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mwanadamu, wala si kwa mapenzi ya nafsi yako, bali kwa Mungu aliyekuita. Kwako unaanza kuishi na kufanya mapenzi yake. Hatufanyi mapenzi ya wanadamu, unafanya mapenzi ya yule aliyekuitwa mtoto katika roho. Haleluya! Pokea Yesu jioni ya leo. Acha hizo tabia unazotembea nazo, acha maneno hayo unayotembea nayo, acha maneno ya dini uliyopokea, wala yana usalama wa nafsi yako. Usalama wa nafsi ya mwanadamu ni kumpokea Yesu moyoni awe Bwana na Mwokozi wako. Unaanza kutembea na huyo mwanaume, unashika amri na sheria zake, unatembea na maagizo yake. Tunatembea kwenye njia za Bwana niliyempokea, anaendesha nafsi yangu, sio kama wewe hivi ulivyo. Nimempokea Yesu, kinachokuendesha sio Yesu. Ana maagizo ya mganga, ana maelekezo ya babu mlogi. Mungu akusaidie.
Anawanga afu anasema nimempokea Yesu. Mkuta anavyotuni sauti. Tumaini liko kwako Bwana, umenikomboa. Unaongeza uongo juu ya uongo hata hujakombolewa. Nyatuni sauti mafunuo ya kuzimu. Mpaka lini maisha namna hiyo mwanadamu? Anaigiza mchawi. Kama huna macho ya rohoni utasema kweli yuko rohoni. Pepo tu zimefanya zimemuigiza. Unadhani Mungu anaigizwa? Mungu ni piwa. Mshahara wako utabaki pale pale tu, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwake hamna maigizo Bwana. Tuko peupe wanadamu. Amesema wote niliowaumba wote wako peupe, hakuna kilichofichika kwake. Mtu anaweza kufanya maigizo kwa wanadamu, akajiigiza kama wewe unavyojiigiza, na akatunga nyimbo mafunuo ya kuzimu, anasema Roho amenipa. Oh, umekutana naye watu walikuwa tunaloga. Roho Mtakatifu anakaa kwa nafsi iliyobeba utakatifu, iliyobeba nini? Imeacha kuroga, imeacha uongo, ameacha uzinzi, ameacha tamaa, anaingia Roho Mtakatifu ndiye analeta ufunuo wa nyimbo. Huna Roho wa Mungu, umepata wapi mafunuo? Ni ya kuzimu. Heri jioni ya leo umpokee Yesu moyoni, maana ni neno lake Bwana. Maana amesema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina la mwana pekee Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, cha kwanza anaondoa dhambi Bwana. Haweki mafunuo, anaanza kuondoa dhambi. Haleluya. Watu wengi wamekataa kuliamini hili jina. Wameamini miungu yao, wameamini roho za mababu na mabibi, wameingia makanisani kufanya maigizo, wamejaa. Siku hizi tumekombolewa, wakati bado wako kwenye miungu, wanatembea na pepo za utambuzi, mafunuo ya kuzimu, wala hata Mungu hana, anaishi kwa matendo ya sheria. Amua jioni ya leo, chukua hatua mwanadamu, geuka utoke kwenye mapepo ya utambuzi. Yuko kukuokoa ukawa salama. Anatutoa kwenye mapepo ya utambuzi Bwana. Unatolewa kwenye nguvu za giza, unafunguliwa na kuwekwa huru kwa huyu mwanaume. Kwake tunawekwa huru mbali na dhambi, mbali na vifungo, mbali na laana. Yaani nguvu yoyote uliokuwa unatembea nayo, kisha alipokea hili neno, linaondoa hiyo nguvu ya giza. Neno la Mungu ni moto ulao, ni moto teketezao. Ukiingia ndani ya moyo wa mwanadamu amelipokea, lazima kuteketeza ufalme wa giza, lazima ziteketezwe nguvu zote za kuzimu, lazima iteketezwe dhambi. Akae mfalme wa wafalme ndani ya moyo wako. Huko ndio kwenye usalama Bwana, yako maisha ya milele na Mungu aliye hai. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana, kila tendaye dhambi huyo ni wa Ibilisi. Haijalishi unahubiri kama hivi ninavyohubiri, ili mradi unaishi na dhambi. Haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, naita na majina ambayo najua, pastor sijui nani, bishop, hayo waito tunawataka. Mungu anachotaka ni utakatifu tu. Mwanadamu ache dhambi, apokee neno moyoni, ili afanyike mtoto wa Mungu aliye hai. Tunafanana na Baba aliye hai. Amesema mtakuwa takatifu kama mimi nilivyo katika mienendo yenu yote. Akiingia huyu mwanaume tunafanana na Baba wa roho, katika roho. Hata kuwaza unaanza kufikiria aliyo juu Kristo aliko. Unatoka ule ujinga wa kufikiria dunia, ule ufahamu na elewa, unataka fikiri aliyo juu Kristo aliko, sio ya hapa. Akiingia mwanaume Yesu moyoni, ukimpokea mzima mzima. Kuna wengine hata amempokea Yesu ni kama ameingiza hivi kamkono, mwili mwingine wote uko nje kwa shetani, wala huko sio kumpokea Yesu. Unaingia mzima mzima, unajitupia kwake na kukubali kufunua uovu wote, kwamba nataka ingia huyu mwanaume, haya yatoke yaliyokaa ndani ya moyo yote. Kama umewahi kumuona mkulima anapolima shamba lenye mangongote, si unajua mangongote? Wasukuma simpo mangongote. Mtu anapolima lile shamba anataka apate vyakula, anayachambua, anayaweka juu, yanapigwa jua, afu ndiye apande sasa mahindi.
Hapo kuna matokeo ya kuvuna. Ndivyo ilivyo kwa yule anayempokea Yesu moyoni awe Bwana na Mwokozi wake. Anafunua mangongote, anafunua nguvu za giza moyoni, hafichi uovu. Maana mwanaume amesema kila afichaye dhambi hatafanikiwa. Anayetubu na kuacha kwake ziko rehema. Bwana, unakubali kulipokea hilo neno, unafunua dhambi moyoni, unaimarisha kutubu na kuacha, kwake ziko rehema. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufutiaye dhambi zako zote. Anafuta kwa yule aliyepokea neno. Kama umekataa neno, ficha dhambi, utamwona Mungu. Wengi saizi wamejiswaga kwenye dini za kilokole. Pole, Mungu hana dini, ana watu. Amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba wewe ni Bwana. Dini haina goti, dini haina ulimi, ni mwanadamu aliye na goti. Jioni ya leo huna mbele yako hukumu, utalipwa unayotenda. Leo watu wanajeuri, ukimshuhudia nasali na mimi na dini yangu, muone anayoyaishi: mwongo, mzinzi, mlevi, vuta bangi, vuta sigara, ana mahawala, kahaba. Tukimkuta tu anavyotembea kikahaba. Mimi nasali, kwani nadhani Mungu anaangalia kusali? Si kusali la gatu. Niwahi kwenda kumshuhudia mganga mmoja, mimi naitwa Petro, nilibatizwa. Sasa ubatizo na kazi gani huo? Umeondoa dhambi. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, yeye anaondoa dhambi. Bwana anamfungua mwanadamu kutoka kwenye vifungo vya dhambi na laana, kutoka kwenye nguvu za giza, kwenye laana za mababu na mabibi. Tunafunguliwa na kuwekwa huru, tunatoka kwenye mila. Yesu anatuondoa, unakuwa wa Kristo, unakuwa Mwebrania, unakuwa mtakatifu kama yeye alivyo. Ulimpokea, unafanana naye. Wewe ukoje mwanadamu? Umefanana na Mungu wewe, na mdomoni sio umempokea Yesu. Ni mambo ya ajabu. Mtu anaongea kingine mdomoni na moyoni ana kitu kingine. Simejaa hila. Mungu hafanyi hivyo. Kilipokea neno hila haikai. Kipokea neno hasira haikai ndani yako. Neno la Mungu ni moto, ni upanga ukatao kuwili. Na neno Yesu aliye hai ukimpokea jioni ya leo, aingia ndani ya moyo wako, atakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu aliye hai. Hautaishi kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu, unaishi kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Unatekelezwa matakwa ya Baba wa Roho. Uende kazini unaenda naye, uende shambani unaenda naye uliyempokea, unaenda kwenye biashara unaenda naye, uko mwanafunzi unaenda shule unaenda naye. Hatutongozi tongozi kama wewe. Siki siki anti kanafunzi kanageuka, mimi Juma malaya wako hakawazi shule ni umalaya tu. Anakutana na huyo Juma, mimi nimekumaindi. Hata darasani anashindwa kusikia mwalimu anachofundisha. Pepo zimejaza umalaya. Nimewahi kufanya huduma na kabinti kamoja kalikuwa kanasoma Misungwi Day. Puh! Kana dini. Anasema sasa mchungaji, nashindwa. Anafika mahali tena nikifika shuleni nashindwa kumuelewa mwalimu. Yamejaa mapenzi tu. Ameyapokea. Anatoka mle darasani, siku zingine anatoka nyumbani amevaa nguo za shule, ameweka mapedo mle, masuruali kwenye begi. Mzazi anajua kwamba amebeba daftari, amebeba masuruali haya yako kama soksi hayo. Si unayajua mnayoyavaa. Umalaya huo mwache. Geuka mwanadamu, acha umalaya. Acha umalaya binti. Acha mauti unayoiendea hiyo, utakuwa salama. Geuka kwa injili hii, Bwana kuponye. Yamkini huruma za Mungu zinaweza karuzukia. Kageuka na kuacha uovu ulio nao. Anachukua begi aliyonunua daftari, anaweka masuruali yake na vile mnaita vimodo vinini vya juu vile. Si unavijua na wewe vinaitwaje? Vibode. Anachukua kibode, anaweka humo na daftari amechanganya na lile suruali la soksi lile. Darasani atatoroka, anasema nashindwa kumuelewa mwalimu. Akishatoka anaenda chooni, anabadilisha, anaanza mitaani kujitikisa sasa. Hakuna kitu kingine.
Anachokiendea ni kujitikisa semese. Dada, sister, unaenda wapi? Nini? Naenda hapo. Hakuna atakakoenda. Ni umalaya tu. Na alikuwa anasema mwenyewe, yaani nikikutana naye huyo tunamalizana. Amebeba kana mapoda na manini haya mpaka mdomo. Mpaka lini maisha yasiyofaa mwanadamu? Na Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako, haweza kukuokoa ukimpokea jioni ya leo, akakutoa kwenye umalaya ulionao, akakutoa kwenye uzinzi ulionao. Ni mfalme wa wafalme, mwamba uzima, aliacha enzi na mbingu ili mwanadamu okolewe. Hata kama umekuwa kahaba kwa siku, ulikuwa unabeba wanaume 7, huyu ni komesha wa dhambi. Alikutana na kahaba mmoja kuzidi wewe. Mwanamke yule Msamaria alikuwa malaya, mpaka amemwona Yesu anadhani labda na huyu atanisemesha, hata ajui kwamba ni Mungu. Umalaya. Yaani malaya hana anachowaza kingine. Yaani ni hayo hayo. Pepo zimejaa mle ndani. Kuja kumwekea mkono yule binti ni maguvu kweli. Amefungulia anasema, yaani mchungaji, nimekuja hapa nilikuwa mzito kama ligunia la kokoto. Unajua watu wanatembea wengine wamejitwisha shetani anatesa. Yuko hai milele, haweza kukutoa kwenye vifungo vya umalaya ulivyo navyo. Hata kama unajisikia umejitwisha kokoto gunia, yuko Alfa na Omega aliye hai, anasema njooni kwangu ninyi mnaolemewa na mizigo, kwake tunatua Bwana, tunapumzishwa. Unaanza kujifunza kwake, unakuwa na mzigo ulio mwepesi, unaanza kupata furaha moyoni, unafurahia nafsini mwako ukishampokea Yesu, unatua mzigo. Yule binti kumaliza maombi, sasa mchungaji, nimesikia kama nimetua mzigo niliokuwa nao. Ukimwona hivi wewe ni kama anatembea kawaida, kumbe amejitwisha ni mzigo. Pepo ziko mle. Anasema nikitembea kila siku niko mzito. Lakini ukimwangalia hivi na macho anaweza kusema amejaa IPC. Mapepo yamejaa humo. Na alikuwa mwanafunzi. Alivyofunguliwa ndiye ananishuhudia hayo kwamba yani alikuwa anabebwa, wanaume hawahesabiki kwa siku. Mpaka lini hayo maisha? Magonjwa yamejaa, makaswende, maukimwi, ni hatari kila sehemu. Mwanadamu anajitupia humo humo. Wakati Yesu ukimpokea anakata hiyo kiu. Kwake tunapata raha nafsini, kwake tunakuwa salama Bwana, kwake dhambi inapiga sauti kwamba tuna nini na wewe, tunakujua u mtakatifu wa Mungu. Unasema tumekuja kutua wakati wetu bado. Ukimpokea akiingia moyoni mwako, pepo ndani yako itasema tuna nini mtakatifu, tunakujua wewe, wewe umekuja kutua kabla wakati wetu. Akasema siwaui leo, lakini mtoke humu nendeni kwenye nguruwe. Ni mfalme akiamuru pepo haikae. Ukimpokea unakuwa salama. Pepo hawezi kustahimili. Huyu mwanaume ni hatari akiingia moyoni. Sio sana maneno uliyopokea wewe. Maneno ya waganga hawezi akakimbia pepo, maana hata haya maneno uliyopewa ni pepo. Pepo na pepo hazitoani mpaka falme ziwe mbili. Na mnena Alfa Omega aliye hai ni mfalme wa wafalme. Ukimpokea leo aingia ndani ya moyo wako, utakuwa salama mama, utakuwa salama binti, utakuwa salama baba. Mpaka umpokee Yesu moyoni, neno la Mungu moyoni, sio maneno ya waganga, sio maneno ya dini, sio maneno ya ukoo. Kila mwanadamu unamwona anatembea ana maneno aliyoyapokea yanamwendesha. Wala sikudanganya, anatembea hivi, hamna. Hana neno la Mungu, hajalipokea afanyike mtoto wa Mungu. Ana maneno ya waganga, ana maneno ya majirani, haya yanachanganyikana tu, hayatengani. Ana maneno ya ukoo, ukoo wetu, kabila yetu sisi. Ujue kichomo humu ni hiyo, ndio hiyo aliyopokea, ndio maana anatekeleza. Sisi ukoo wetu tunafanya hivi, mila yetu sisi mila yetu sisi haona kanisa, ndio anafanya mambo ya mila aliyopokea. Na aliye hai milele, aliacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe. Pokea yeye Baba, ili upate kuokolewa leo. Pokea yeye Mama, wewe ufanye kuwa mwana aliye juu, utoke kwenye vifungo vya dhambi. Jina lako linafutwa kuzimu Bwana, linaandikwa kwenye mbingu za Baba. Unaanza kuitwa mwana wa Mungu aliye hai katika roho, maana ulichopokea ni cha Mungu, ndio Mungu ndani yako.
Anaendesha umama wako, anaendesha ubaba wako, anaendesha ujana wako, anaendesha ubinti wako. Huko ndio kwenye usalama wa roho na mwili, lakini hayo uliyopokea hayatakufanyia salama. Haleluya! Watu wanapokea maneno yasiyoweza kuwasaidia. Mimi nilikuwa kwenye dini, nilipokea maneno ya dini na nilikuwa mwaminifu kwa ile dini, na nilikuwa nashika na kutekeleza. Dini ilinitengenezea shanga, nilikuwa nazinunua na hela, na inaniambia nivae, nilikuwa navaa hata bila aibu, inabembea hivi, na umenunua na hela, hauoni gharama. Na dini ikaanza kunielekeza nisali mara 50. Wewe acha mambo tunayopokea ajabu. Ashukuriwe Yesu aliyeniokoa kutoka kwenye maneno ya dini, kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Nilipompokea mwanaume wa wanaume, ameniweka huru mbali na dhambi. Kwake uko usalama Bwana, yako mema kwa mwanaume Yesu wa Nazareti aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Mimi nilipokea hayo hata kwenye ndoa nilikuwa natoa machozi. Wasimba wanaingia mpaka ndani kumchukua mwanaume. Wewe danganywa na uliopokea. Danganywa. Unahubiriwa hivyo, endelea kudanganywa tu. Watakuelekeza hii dawa, ukimsiginia mume wako weka kwenye maji, atatulia nyumbani. Hamna. Na lenyewe iliyomchukua na yeye nimechukua kwa dawa. Falme mmoja hawezi kufitinika. Mganga na mchawi wako kitu kimoja. Wangefitinika basi ufalme mmoja ungekufa, ungekuwa falme tofauti. Mmoja angezidiwa. Na Yesu aliye hai, ukimpokea moyoni utafanyika mtoto wa Mungu aliye hai, utakuwa salama Bwana, atakuwa mwokozi wa maisha yako. Hautakimbilia wanadamu wala waganga wa kienyeji. Yeye mwenyewe ni mganga wa waganga, ni mfalme wa wafalme, ni mwokozi ambaye hana mwanzo wala mwisho. Waganga wanakufa, maana ni wanadamu. Hao ndugu na ukoo wako unaokupa maneno ni wanadamu, wanakufa. Yupo ambaye hafi, anaitwa Niko ambaye niko. Musa alimuuliza Mungu, na nituma niwaendee wana Israeli. Sasa wakiniuliza aliyekutuma wewe ni nani? Ni wewe Musa unatuokoa? Akasema Musa, usiwe na wasiwasi, waendee wana Israeli waambie hivi, niko ambaye niko amenituma kwenu, amesikia kilio chenu, pate kuokolewa. Hakuwa na maswali wana wa Israeli. Kasema naam, tumejua ni Mungu amekutuma, anataka tuokoe, tutue hii mizigo ya Misri, tuache uzinzi, tuache ulevi, tuache ukahaba, tuache umalaya, tuache uganga. Maana Musa ametumwa tu, sio yeye, ila Mungu ana haja na zile nafsi. Walielewa. Laiti ungeelewa mwanadamu leo kwamba yuko Mungu mmoja na kutafuta leo. Unaposikia hili neno, anahitaji kuokoe. Ukimpokea yeye moyoni, aondoe uovu ndani yako, pata kuwa salama kijana. Kwake hatulogi Bwana, kwake tunalindwa kushinda kwa dunia hii. Kuna doria malaika katika ulimwengu wa roho, tunakuwa salama usiku na mchana. Ukimpokea yeye, hautavaa hirizi kiunoni, hatuchanji chale. Tukishampokea Mwokozi, hatui na mwokozi mwingine duniani anaweza kutuokoa, ni mmoja tu aliyetumwa na Mungu kama alivyopenda mwenyewe. Kisoma hiyo Galatia 1 mstari wa 4, anasema alijitoa nafsi yake atukomboe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu. Kwa kumtuma huyu tuliyempokea moyoni, haikuwa matakwa yake Yesu, yalikuwa matakwa ya Mungu muumbaji, Baba wa roho, kwamba amependa mtoe mwanaye, kupitia huyo mwanaye mimi na wewe tuokolewe. Kupitia mwana mmoja tu, Mungu ajipatie wana wengi, ajipatie watoto wengi watakaompokea huyu mmoja, tayari wanazaliwa wengine. Namna Yesu aliye hai, ukimpokea mwanadamu utakuwa salama Bwana, utafanyika mtoto wa Mungu aliye hai. Utaliamini hili jina, hautaamini uganga tena, hutaamini masamba, hutaamini dini yoyote. Kwa Yesu hatuamini dini, dini haziokoi. Maana kushuhudia, mimi nilikuwa na dini kubwa kuzidi labda ulionayo wewe, na nilikuwa mwaminifu kwenye ile dini, nilikuwa najiamini kweli. Yaani ilifika mahali mimi niko binti, nikaanza nikipiga magoti naomba ile shanga walionitengenezea, ilikuwa na majina yanaitwa mafungu.
Sisomi kwenye kitabu. Nimekariri yote nayafatisha mpaka 10. Sijui mara ya kwanza kaanguka, sijui. Sasa nimeshasahau, si kwa ujinga yale. Yanafutika na huyu mwanaume yote yanatoka yale. Yanaingia mapya. Yenye uzima, yenye mema milele, yanayogeuza mitazamo ya mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Nikishaingia neno linafuta yale. Kipindi hicho nilikuwa naelewa, kwa sasa hivi niko mjinga kwa ajili yale. Maana hayana wokovu. Nilikuwa nayo haya, nilikuwa na rogo. Umefunga unasema unafunga ndio ana mele mete, hamna lolote, mamalaya. Nani amemzuia kuzini? Mimi mwenyewe nifunga ndoa umezini. Sikia bibi harusi wapi? Malaya huyu. Hamna lolote, mazongozongo tu. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi Bwana, unakuwa mbali na uovu, unakuwa salama. Akiingia mwanaume wanaume anakata kiu ya dhambi. Haleluya. Hayo maigizo ulionayo wewe uliojiingiza kwenye dini za kilokole, unatuni sauti mpaka wachawi wanaomba. Ni mambo ya ajabu. Ni mambo ya ajabu sana duniani. Baba wewe mwema, mtakatifu wa Israeli, waangalie watu wako. Unaye mtakatifu wewe, huku siku naloga peperuka na nyungo za watu. Huyo anasema nakuombea kwa jina Yesu, funguliwa. Mfungwa aweza kumfungua mwenzake kama sio mazingaombwe unayofanya. Mungu akusaidie. Hakuna maigizo kwake, amesema. Wengine wataniambia kwa jina lako tulitoa pepo, kwa jina lako tulitenda miujiza. Kristo anasema nitawaambia ondokeni kwangu nyinyi watenda uovu, sikuwajua. Ndugu yangu, unaishi na dhambi, huwezi kujulikana na mfalme. Ni mtakatifu. Anasema hatumikiwi na mtu mwovu, wala hawilazi na mwenye dhambi, wala hahongwi, wala hapokei rushwa. Ole wangu masikini, hakuna kuhongwa kwake, wala huwezi ukajitenga na uso wake. Lazima umpokee moyoni, aondoe dhambi kwako. Bila hivyo utaziona mbingu. Fanya maigizo fanyayo, danganya wanadamu, unajiekiti na kujiingiza, kujiigiza huko na loga. Kwa Mungu hakuna maigizo. Ndugu yangu, ukifanya maigizo unapoteza muda. Jehanamu hatuikwepi kwa kufanya maigizo. Tunaikwepa jehanamu na ghadhabu ya Mungu mbele yetu kwa kupokea neno lituzae tu watoto wa Mungu, tufanane naye. Yale ambayo ulikuwa nayo unayafunua na kuyaacha. Namna mfalme aliye hai milele, aliyeacha enzi na mbingu, mimi na wewe tuokolewe, tutoke kwenye ulogi, tutoke kwenye uzinzi, tutoke kwenye dini, kwenye miungu na vinyago, tutoke kwenye mila, kwenye desturi na koo, nafsi zirejee kwa mwenye nafsi, roho zirejee kwa Baba aliye hai, ili roho yako iwe salama, lazima irejee kwake. Roho ni ya Mungu, mambo iliyoshika ya mila ya ukoo. Wewe siku ukiondoka utaenda kwenye ukoo. Eti ukoo wetu sisi, kinachoongea hapo ni nafsi ya Mungu iko humo, imeshika mambo ya ukoo, mila yetu sisi. Namshukuru Yesu ameniondoa kwenye mila ya Kisafwa. Mimi Mwebrania wala sio Msafwa, na nakataa, siwezi kutembea na mila za Kisafwa, maana nimekombolewa, nimewekwa huru mbali na hayo. Mtembee na sheria ya Bwana aliye hai, nishike sheria yake na kweli yake. Ndani ya hiyo neno umo usalama wa milele na milele, yako maisha milele na mwanadamu. Ukitii na kutembea na sheria yake, tutaishi na Baba miaka isiyohesabika milele na milele. Pale uliyeikataa kweli ni jehanamu milele. Funza atakuwa anaingia ubavu huu, anatokea ubavu huu, hawafi funza. Kifo kimekamatwa naye hufi, na moto unaungua kila siku. Hapo ndio komesha wanadamu wenye kiburi na watu waliokataa kumcha Mungu, wanaikataa Injili. Hapo ndio itakuwa komesha. Heri jioni ya leo ndugu yangu, sikatai Injili. Wana namna nyingi. Hey, Injili gani ya kusema uovu hii? Wanataka wapakwe mafuta na uovu. Na mimi mwanaume mmoja aliye hai anahitaji toba kwa mwanadamu, aingie kumiliki maisha yako, akaimiliki hiyo nafsi mwenye nafsi kwa kumpokea yeye, aingie moyoni. Amesema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Wanadamu wameibiwa, wamekuwa wa Ibilisi wakati wameumbwa na Mungu, kwa sababu ya dhambi zinakaa ndani yao.
Yupo aliyedhihirishwa vunja hizo kazi. Yupo aliyeonekana. Yupo aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini, yu hai milele. Ni mwanaume Yesu aliye hai. Ukimpokea ingia moyoni mwako, anavunja vunja kazi ya ibilisi, anang'oa mapando ya ibilisi, anavunja maagano na mauti, inakombolewa ile nafsi, anakaa mwenye nafsi ya kuendesha hadi raha. Mwanadamu kuendeshwa na mwenye nafsi ni raha, yeye anapata raha. Hapo ndio penye utoshelevu sasa. Toshelevu sio kuwa na magari, toshelevu sio kuwa na kazi. Utimilifu na utoshelevu wa nafsi yako sio kuwa na hela. Yeye ni zaidi ya hela, yeye ni zaidi ya magari, yeye ni zaidi ya ghorofa. Bwana ipo nafsini mwake. Hata tunapoona maneno yake tunayala, inakuwa shangwe ya moyo na furaha nafsi. Bwana kwake ni zaidi, anapita vitu vya kutamanika, usamani wake ni wa thamani. Ndio maana uweze ukaenda mnadani unauza dawa ya kuacha kulewa, dawa ya kuacha uzinzi. Nenda kule wamejaza mizizi, wanauza dawa za mapenzi, hii ya mvuto, hii ya nini, yaani pepo tu. Na mtu anatoka nyumbani akanunua za mvuto ili haribu ndoa za watu, na ndio maisha ulio nayo. Na hapo hapo bado anatumia vidonge, anajeneza moyoni. Mpaka lini maisha ya mwanadamu? Unaendelea kueneza ugonjwa, na yeye mgonjwa, baada ya kurudi kwa Mungu kutubu, yeye anasema anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Kwake yote yanawezekana. Mwanadamu baada ya kufanya toba, kuacha uovu, yeye ndiye anatafuta dawa akafanya uovu. Hii ya mvuto hiyo, ukipaka ukaogea unavutiwa kwa watu, unakuwa na shape ya kuvutia. Ndio hayo mnayoenea. Kinga tembea tembea mnadani, jizungushe kidogo, ameshanunua za mvuto. Mpaka lini hayo maisha ya wanadamu? Umebaki na dini. Wana dawa zingine wanarembua macho, unadhani mjusi. Anafanya. Unadhani ameelewa. Ni mambo ya ajabu. Ni maajabu. Yaani ana dawa za kutengeneza macho asiangalie kama ninavyoangalia mimi hivi. Yeye analembwa lembu. Pepo tu. Na amenunua na hela. Mpaka lini hayo maisha kudanganywa, kukaa kwenye udanganyifu wa dhambi? Mpaka lini kutumainishiwa uovu? Yuko mfalme jioni ya leo haweza kukuokoa Bwana. Macho tunaangalia kama mwenyewe aliyeumba alivyoyaweka, hatuyaongezei. Kwake kuna utoshelevu, yaani ajikubali nilivyo, yaani kwake kuna utimilifu. Hatuhangaiki kama unavyohangaika hivyo. Yaani mtu anahangaika anatabika na dhambi ndani kwa sababu hana Mungu. Ana namna atakajitengeneza si shape gani, hata kishona nguo akivaa hata kiwe ya namna fulani ya nini. Kwa Yesu ambacho sikio nikijisikia kuvaa kama Tenite nasikia raha kwake. Wala sina maswali. Unavaeje na kwa kama lizee nani? Wana namna nyingi ambazo ndani yake ni mauti, ni vivuto vya uovu tu. Na neno Yesu aliye hai, yeye ni Mwokozi wako. Ukimpokea leo, hataondoa dhambi ndani yako, utakuwa salama. Bwana anaondoa vifungo na laana, ataondoa majini na mizimu, pepo za utambuzi zinaondolewa kwa hili jina. Kama hujalipokea utaenda kanisani bado na pepo za utambuzi. Anajiigiza wa rohoni, kumbe wa kuzimu. Hata wachawi wanaroga rohoni. Na huyo huyo mchawi nakwambia atajipatika mpaka huduma mwinjilisti. Ni mambo ya ajabu kweli. Mungu anatumikia kweli na waovu. Huku naloga. Mpokee Yesu. Na maigizo igizo ya mpokee Yesu, Bwana Mwokozi wako. Najua ukija kwa Yesu twende twende na kusali. Ukija kwa Yesu utakuwa hivi, utabadilishwa. Anasema mambo ya dunia aliyotumaishiwa yeye, maana na yeye anaishi na uovu. Ndugu zangu, hamna maigizo kwake. Hakuna maigizo. Bwana kusaidie leo. Yamkini neema ya Mungu ifungue ufahamu wako. Shetani ana kazi ya kufunga ufahamu. Mwanadamu asielewe kweli, asisikie wala asikubali, ili aendelee kumtumia. Lakini kwa neema ya Mungu wetu aliye hai, jioni ya leo funguliwe. Jioni ya leo ipokee kweli, uwe salama mwanadamu. Toka, acha uovu. Toka, pokea neno, okolewe. Utaitwa malaya mpaka lini? Mlogio unajiingiza, utajiingiza mpaka lini? Kila jambo lina mwisho.
Na kuna mshahara. Mtu yeyote anayefanya kazi, huwezi kufanya kazi bila mshahara. Baada ya kazi mshahara. Kazi unayofanya kuroga hiyo ina mshahara, na hutakwepa kwa kujiigiza. Anayelipa mshahara ni mfalme, na yeye kamera zake usiku na mchana ziko kazini kuangalia analolitenda mwanadamu, mpaka mawazo ya mwanadamu anayajua. Kamera zinaenda na ripoti kila sekunde, za kwangu na za kwako, dunia nzima. Mimi naweza kukuona wewe hivi hapa uliopo kwenye mkutano, yeye ninavyokuona wewe hivi, ninavyokuona hivi, sio unaniangalia mimi hivi, yeye anaiangalia dunia nzima hivyo. Utamuigiza huyu? Yaani mimi na wewe tunaangaliana hivi hapa, naona niona mchungaji amevaa suti gani, rangi gani. Yeye anaangalia dunia yote hivyo mpaka moyoni kwa kila mwanadamu. Ni mfalme, anastahili heshima tu, anastahili kuabudiwa tu. Aingie ndani ya moyo wako ondoe dhambi, aingie ndani ya nafsi yako ondoe dhambi. Mwanadamu utakuwa salama ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Unaanza kutembea na yule uliyempokea kwenye maisha yako, unatembea na maagizo yake, unatembea na sheria yake. Watu wasema mpokea Yesu kwa wanatembea na miungu, wanaendesha na miungu. Akisimama tu, unajua mimi na magari 7. Bwana ameniinua, nina gorofa, nimepandishwa juu na Bwana. Wewe alikuja Mungu akupe gorofa? Acha uongo na kudanganya roho za wanadamu. Acha Bwana, tukikombolewa hatui masikini, nimeiwekwa juu. Amesema nitakuwa juu sio chini. Maandiko yanaanza kubadilishwa, yanaanza kuigizwa na wanadamu wanavyopenda magari. Mnanionaje? Nikisimama na suti mpya eti ndio mahubiri haya. Mwanadamu utadanganya wanadamu hizo mpaka lini? Aliacha enzi na mbingu, mwanadamu okolewe, atoke kwenye nguvu ya dhambi, atoke kwenye laana na vifungo, atoke kwenye majini na masamba. Mwanadamu akawa salama nafsi yake. Hakuleta ghorofa, hakuleta magari. Ndio maana alikuja, hakuenda hata kuzaliwa kwenye ghorofa, aliingia kwenye holi la ng'ombe, kuonyesha vyote hivi havina kazi kwake. Kwanza amevidharau. Yeye alicholeta ni cha thamani kuliko magorofa, ni cha thamani kuliko magari ya ufahari, maana analeta uzima kwa nafsi ya mwanadamu milele. Hata kama ungekuwa unakaa chini, kigoda kipo kwako, kiwa huyu na mwanaume, uko salama. Hakuna atakayeondoka na gorofa, hakuna atakayeondoka na magari ya kifahari. Hatungekuwa na magari 800, hauwezi kuondoka na gari hata moja. Hata kama jaze benki zote hela, wala utaondoka na hizo hela ulizoiba na ufisadi. Utaondoka wewe na furushi lako, matendo yako utaambatana nayo. Roho ya mwanadamu inapotengana na mwili, anabeba furushi ya matendo yake ili arudi kuripoti kwa mwenye roho, apelekwe mahali sahihi, mahali panapomfaa. Hakuna mwanadamu anayesema muondoe pabaya, hakuna. Hivi waweze kumwambia anayeangalia hivi, anajua huyu mlevi anatakiwa awekwe hapa, anajua huyu mzinzi akija awekwe hapa. Eti mwanadamu na wewe tena mzinzi, baba mtoe pabaya huyu, mhurumie. Unamhonga Mungu na hela? Anahongwa huyu, hapokei rushwa. Baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu tubu, acha uovu, acha madanganyo ya dini, tengeneza njia zako ngali uhai, toka kwenye uovu mwenyewe. Kutoka balaa tunatoka peupe. Mimi kwa msengenyaji kuzidi wewe, nilikuwa mwongo na dhambi za kila namna. Niliposikia Injili nikubali kutoka mwenyewe. Unakubali kumpokea Yesu utoke kwenye hayo mwenyewe. Hayo maigizo ya dini hayo uliyopokea hakuna. Faraja zenu tu muendelee kulewa. Mtu alikuwa analewa pombe, amefia kwenye pombe humo humo, maiti kesho kutwa. Sasa tumuombee jamani, Mungu amhurumie. Nisikia sehemu moja anasema jamani, mwenyewe hawezi akajitetea, sisi ndio tumtetee. Mwenyewe anayesema mtetee mwenyewe, mwenyewe mzinzi, mlevi, eti anamtetea marehemu. Hata marehemu mwenyewe hayupo pale, ni maiti ile. Ndugu zangu, ile ni maiti, hayupo yeye, ule ni mzoga. Ila mzoga wa mtu sio wa mbwa, sio wa mbuzi. Yeye hayupo. Mwanadamu ni nafsi, roho ikiondoka yule sio yeye. Lakini kwa ajili ya kukosa kweli, watu wasema mleteni jamani, tumuombee mwenzetu. Nende naye mkale sasa kama ni mwenzetu. Sinaita mwenzetu, ni mwenzenu huyu. Ameenda na furushi sekunde na dakika anapoondoka ti, hata kama upo utaona kwamba nimshike arudi labda afanye, hamna.
Anaondoka kijeshi kitofauti, maana ni roho, hatumshikilie hivi, ataondoka. Uelewi kwa maondoko, utashangaa daktari, hebu mapigo ya moyo hapo kweli, mbona mkamata siondoke? Nenda na Yesu aliye hai, yeye ni muumbaji wako. Siku ukiondoka utaondoka na furushi lako. Leo waweza kwenda kuzini wawili watatu, waweza kuloga mko kikao. Siku ya furushi utaondoka peke yako. Heri ungetubu na kuacha uovu ulionao, ukasalimisha maisha yako kwa Bwana aliye hai. Watu kwenye dhambi wanafarijiana kuanzia wawili watatu mpaka 10, huko makundi. Hata sasa tukakuta vilabuni wakawa wanaimba na nyimbo zao, sisi ni walevi tunapenda kulewa, hey! Hey! Lete tulivyo, hey! Zungusha zungusha, hey! Sikanaondoka mlevi anaenda mmoja mmoja, mpaka wanajitangaza na kujinada walevi. Ni mambo ya ajabu. Yaani wanachama na wao, yaani wenyewe wanashuhudia. Yaani ipo sikia siku hiyo nisikia mnatifuka kabisa moyo. Sisi walevi, hey! Walevi na wenyewe mlio wamefurahi sasa kwenye costa na wenyewe wanatuna walevi. Sasa Mungu atusaidie. Tuko kwenye nyakati za mwisho. Tena za hatari. Na wavuta bangi na wataimba. Wavuta bangi, hey! Wavuta sigara, hey! Tukamue jamani, hey! Wapi mwanadamu anaenda? Ni mambo ya ajabu. Yanashangaza, mbingu inashangaa. Kwa mwanadamu amefikia mahali eti anachekea uovu, anajiimbisha. Mpaka lini wako kwenye chama cha walevi ndugu yangu? Mpaka lini mwanadamu anasikia injili ipo kwenye chama tu, na wanawekaga hizo zote kwa wanakolewa. Lazima kwenye vikao vyao waweke hizo, zinawatia moyo. Kama alikuwa na hela mfukoni zote ametoka nazo, hakuwa anaendesha bodaboda, hawa ndio wametoka kwenye mshahara, akiwakuta zungusha tulivyo, zinatolewa zote, atarudi nyumbani bila hela. Ujinga, sio wanamshabikia kuwa na marafiki, tupendane, anachomoa hela yote, tupendane. Ujinga. Anarudi hapo mshahara mwezi mzima ameenda kazini, amesha tuwe na marafiki. Ni mahawala, ni mauzizi, ni hila, ni uovu tu ya uovu. Nenda na Yesu aliye hai aweza kukuokoa mlevi ukatoka kwenye chama cha walevi. Ingia uwe mshirika wa Kristo jioni ya leo, akuokoe na kukata kiu ya ulevi. Kwake utakuwa salama Bwana, utageuza mitazamo na fahamu hizo hizo nazo. Huyu mwanaume akiingia anageuza mitazamo. Wewe fikiria mtu anafanya yeye kazini mwezi mzima, kiasi kuenda kazini, hela anaishia kuzungusha tulivyo na kuhonga hawala. Haya maisha kweli ni matakwa yake. Sio mfungwa tu, huyu ni mtumwa. Elimu haimsaidii. Shetani inapiga viwenzi watu, aliangalia elimu zao. Kimkuta anatembea na kitambi, nadhani ana heshima. Hakuna heshima bila Mungu. Shetani inamlalua anavyotaka. Ikimwambia toa hela, toa zote. Kaka hapa tu kaenda Sumbawanga kana kuchekecha kwenye chupa, huna Mungu. Unaenda na hela unakimbia, umekopa na mkopo, kanunulie nyumba. Komesha. Ukomate hivyo hivyo. Na wakati mwingine hata kwake hana nyumba, anamnunulia hawala. Mpaka lini hayo maisha? Anahonga nyumba, amekopa na mkopo. Kwa hiyo ataendelea kufanya kazi, hela ishakula shetani. Na baadaye anaweza kusema toka na mimi tusibabaishane. Msikuone hapa, nimepata hawala mwingine. Sinafanya biashara. Mpaka lini? Maisha ya namna hiyo hayafai. Unaitumikia dhambi kwa adhabu kubwa, na mwisho wa hiyo adhabu ni jehanamu. Mshahara wake ni pabaya. Unafanya kazi mbovu, utalipwa mshahara mbovu. Unaendeshwa kutumikishwa na shetani kwa sababu huna Mungu. Na kwenye dini yumo, hawana naye. Ana mke mkubwa na mdogo naye. Kwenye dini yumo. Tena wanasema huyu anatuwezeshaga sana michango. Na neno Yesu aliye hai aweza kukuokoa ukawa salama mwanadamu, utoke kwenye nguvu za giza ulizo nazo. Ukimpokea mwana wa Mungu na kuwa salama. Bwana anasema watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Kwa hiyo mtu anayefanya ya Ibilisi huyo ni wa Ibilisi, anayefanya ya Mungu huyo ni wa Mungu. Wewe unafanya ya nani? Na majibu nayo, wewe ni wa nani? Yale unayofanya ndio yanakutambulisha wewe ni wa Mungu au wa Ibilisi. Sio mdomoni unakosema nimeokoka. Umeokoka, unayofanya ya Mungu, unayowaza ni ya Mungu. Umo moyoni umetunza nini? Kama sio matunguli ulionayo, kama sio hila, kama sio uzinzi, Ni wa Mungu kiaje wakati unatenda ni ya Ibilisi? Kila tendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwani Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa matendo yanatambulisha huyu ni wa nani. Geuka mwanadamu, toka kwenye uovu, toka kwenye vifungo ulivyo navyo kwa kulipokea neno moyoni. Haleluya! Ni mfalme wa wafalme aliacha enzi na mbingu, ni mwamba wa miamba, hapana mwingine na hata kuweko. Hata kama unamkana ni mwokozi wako, na ikiwa umemkana hata jikana mwenyewe. Wengine tumemkubali, yaani nimeamua mwenyewe mzima mzima kuingia kwa huyu mwanaume. Kama umemkataa pole, lakini yeye ni mwokozi wako. Aliacha enzi na mbingu okolewe. Umpokee aingie moyoni, ageuze mitazamo ulionayo, ageuze tabia ulizonazo, akutoe kwenye vifungo vya dhambi. Yeye mwenyewe akaangikwa mtini kwamba yamekwisha, mwanadamu okolewe. Anapigwa msumari, amenyamaza kimya, sababu ilikuwa kubwa. Ili mwanadamu okolewe, asiwe wa Ibilisi, atoke kwenye mikono ya Ibilisi. Lakini mwanadamu akisikia injili anakataa. Tunatishiana, unaambiwa ukweli na ukweli huo unauma, acha ukuumize, na ukikubali kwenyewe inaumiza, kina tibu. Acha ambiwa ukweli, hata kama unasema unaumia. Kama ni wakupona uko wa Mungu utapona, kama ni wa Ibilisi basi ukahukumiwa halali. Maana pia injili na mambo mawili, anayepokea anaokolewa, anayekataa atahukumiwa. Kwa hiyo ina mambo mawili kwa wanadamu. Umepokea utakuwa salama, umeikataa hukumu itasimama mbele yako, na ile injili inaonekana na hapo uliambiwa ili hukumiwa halali, pewa mshahara kwenda jehanamu milele. Heri ungetubu, heri ungegeuka, heri ungegeuza mitazamo ulionayo jioni ya leo, kampokea Yesu moyoni, kapokea neno la Yesu, ukampokea mzima mzima mwana wa Mungu, ili aendeshe maisha hayo ulio nayo. Huko ndio kwenye usalama, huko ndio kwenye uzima. Walio wa Mungu ni dhahiri na walio wa Ibilisi ni dhahiri. Simama kwa miguu yako, twende kamshukuru Mungu kwa sababu amesema nawe jioni ya leo. Amini kiume lipo.